15 hakuna mahali imepelekwa. Yaani hamuna baraka ya mzazi. Mtarudi mfanye nini na mapasta? Eh? Haleluya. Tukiadvise vijana wapeleke mahali kabla kuoa na kuoana hawataki. Unasikia tu kasichana fulani kako kwa nyumba ya mtu fulani kameolewa kule. Kukosa heki? Haleluya. Na nimekwambia hivi, you are in row, ama ukiona haswa wewe mama, nikimalizia wewe mama, ukiona unapigiwa simu na your mama nyumbani kila saa daily, anakupea alo, mko namna gani? Mko sawa? Nikinua kiega. Lakini roho inauliza uliendaga namna? Na hiyo tu swali lazima ikuadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda hapo chini uende usome uone. Bwana asifiwe. Na mwingine upewa maarifa apendavyo roho ya yule. Mwingine imani katika, lazima mtu awe na imani katika kuponya katika, okay. Na mwingine karama za kuponya katika roho yule yu. Kwa hivyo uleaba kuna kuponya. Kwa hivyo kuna magonjwa sio ya kupelekewa daktari, magonjwa mengine ni ya kuombea. Sasa tukiombea watu wakianguka chini, tukifanya miujiza, sijui ameendea nguvu wapi. Watu wa Mungu, maandiko imesema ombeeni walio wagonjwa. Na kama kanisani kwenu wa muombeagu na ni mgonjwa, ulikuta Emmanuel. I will pray for you. Na ndiko kwa wala thome gwitu niko kanitha ndũngĩona ĩkoragwo na andũ aingĩ mũno. Inakuwa imejaa, lakini kuna viti mbili pale kando inahitaji watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuponya, lazima tuponyane, lazima tuombeane watu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi nikimalizia, kuponya katika roho yule yule mmoja na mwingine matendo ya miujiza. Watu wa Mungu, nani wanafaa kutenda miujiza? Nani wanafaa kufufuana? Nani wanafaa kufukuza kansa? Nani wanafaa kufukuza sukari na pressure? Nimeona sasa hapa tukisifu kuna watu ambao unaona wakisifu hivi. Angalia. Let me tell you. Kama hutasifu Mungu na hiyo mwili wako hataiadhibu. Mungu hakuumba mwili siwende kona zingine za nchi ya Kenya na kwingine unaona watu wanakimbia asubuhi sana. Asubuhi. Angalia. Why? Mimi hii bio nakimbiaga kanisani wiki daisha tulizanage na Mungu swali. Ukikosa kusifu Mungu na mwili atauadhibu. Hakuumba ukaage special. Aliumba wewe unaweka makoti chini na maana inasema walisifu Mungu. Sanduku la agano lilikuwa limechotwa. Maana inasema likareje na wakapona. Kama kuna kitu kitafanya uadhibiwe na familia yako na maisha yako ni kutosifu Jehova. Ndio sababu hizi viti vya plastiki zimekuja. Kwetu kanisani tukisifu zote zinawekagwa kando. Very far. Sababu hizo bao na plastiki huwezi fananisha na Mungu. Siwekwe kando, Mungu akule ashibe, sababu ukiomba nguo na unavaa, ukiomba chakula na wewe unakula, amani ni yako kwa mambo yote. Na je, Mungu atakula nini? Na ukimweka na njaa, kuna magonjwa iko na watu hapa wakienda wakikubali kusifu Mungu na kumrukia, yote imeondoka.
Imeondoka.
Bwana asifiwe. Tena na nibatendaga muujiza kutoka leo.
Tendaga miujiza.
Hale mzamie mwambie miujiza fanya kutoka leo. Na wewe ukose tu, lakini kio kipao ulipo usipofanyiza kazi, Njoroge hata uli. Mimi si nimekwambia ukweli. Na usianze kusema kanisa yenu ikubalishagi. Sasa unaambia Mungu kanisa afanye nini? Kanitha itũ ndĩtĩkĩragia no akũria nĩ yanyu. Ndĩtĩkĩragia. Mũndũ athiĩ maikagio nja. Na agatwarwo obici-inĩ ya athuri. Rĩu Ngai egũkũringa ũkĩaria ũguo ĩ. Mungu alikuumba akikujua na akikuele na akasema alikuumba na kazi ufanye. Hataki kusikia mambo ya mchungaji, mambo ya kanisa yetu. Tafutana na yenye inafanya hiyo kazi ufanye. Haleluya. Hiyo inasema hivi nikimalizia, mitendo ya miujiza na mwingine unabii, na mwingine kupambanua maroho, mwingine aina ya lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Sikiliza hapa, kumeokewa na lugha na zimetafsiriwa. Si mumena hiyo mambo? Zimeokewa na zimetafsiriwa. Niĩ ndĩmũreheire ũhoro wĩ goro ĩ, ũrũtangĩona na mbia. Haha nĩho tũmenyagĩra haiya kanitha nĩ ũreciria ũru nĩ arogi nago tũkahoya tũkamaingata na kũu. Tũmekĩri mwaki mũru ĩ. Shindwe pepo. Mungu anaoneka. Bwana asifiwe. Lakini kazi zote hizo zote huzitenda roho huyo mmoja.
Yeye yule akiwagawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hivyo hizi karama zote ni ufurahishe roho, ni uende fellowship vizuri, ni uende ushirika, ni uende kanisani bila kuchelewa. Wewe hapo unafika kanisa ukiwa late, vipawa kama hizi huwezi aminiwa na Mungu. Ati na dakika 5. No ategera na kiratu kiraihu. Nenda hivi. Huwezi pewa. Hizi vipawa ni za walio watakatifu. Kimasaa, mtu ambaye anaibaka fungu la 10 apewe na nani? Najua kuna mtu atoagi sadaka anasemaga wachungaji watakula. Tunaikulaga by the way. Hiyo sitakwambia tunaisameheaga. Na hata upige kelele sitatolewa tu. Mamu kwa andu manage na ni muhothi tiguo. Maujema kwanja ni ndatigire wero ndingi ndiage guo. Kuma ndatiga wero ndingi ndono anjagirite. Wewe andu maugaga kanisa hatutaenda kanisa, wachungaji, tutafanya nini sasa? Itolewe ndugu. Hii mia. Hii mia siturushe tu. Situfurushie tu chairman. Na urore kuria rĩgwĩthire tigakiũre. Ĩthi ndũkĩmũikĩrie. Lazima tutoe mali yetu kwa Jehova. Na tukija hapa pia tunatoa. Tau tukoreta kuruta mbia ndukamakenera we ndukamake mbia turaruta. Andu mena mbia itahana. Tunapeanaga tunabariki. Kwa hivyo maandiko imesema Roho anapeaga kila mtu venye anaona anafaa kumpea. Kwa hivyo lazima ufurahishe Roho, lazima ukuwe na we, kuna watu ambao wanawasaga simu mchungaji akihubiri. Wewe ndũngĩthiĩ kũndũ we. Ati na hapa tu riri nginya kanitha-inĩ. Nilienda kwingine tu matanga. Unakuta mahali mchungaji anahubiria, kuna mama mwingine hapa ina kale kale ka sijui ka. Ana wako na laana nyingi sana. Ako hapo anahubiri lakini kuna mama hapa na wa kanisa yake. Manie mimi siwezi kubali. Siwezi kubali. Kalie, si ni madharau. Mpaka tunaandika kwa makanisa kwa tu imeandikwa hapo nje. Ukiingia kanisani si mazimu. Kwani tunaandika hivyo? Sababu tuko Kenya. Haleluya. Tell your neighbor lazima ukuwe mtakatifu kutoka leo. Na ulize your neighbor kipawa yako ni gani? Kuna watu wanafaa kuota ndoto, wengine kuona maono, wengine kufanya nini, wengine kufanya nini, kuombeana, watu wanaenda hospitali wanaombea wagonjwa, lakini bado wamelala. Niliambia watu wa kanisa yangu, mimi natii sana. Nilikuwa Meru juzi, nilikuwa Kanyoni, nilikuwa Dandora juzi. Baba, kwa nini nisibarikiwe? Hiyo safari zote natumia pe? Ninapopata lazima nitavuna. Kwa hivyo tukitaka kubarikiwa sio kungojea Jehova, ni kufanya kazi ya Mungu. Ile kazi iko ndani yako uifanye na uifanye na hekima. Si Mungu abariki sana. Mimi napatikana pale Dagama 2 stage pale just opposite the garage. Napatikana Tuesday tunakuwa na ushirika, Thursday kama kesho ni huduma from saa 5 mpaka saa 10. Mimi nawapeaga watu bila kuchagua. Pepo yote inahitaji maombi, inafaa kufukuzwa iondoke. Haleluya. Utumikie Mungu na amani na bila shida na bila madawa kwa mfuko. Utatumikiaje Mungu na pesa ingine ikienda hospitali? Haitawezekana. Lazima hiyo milango tufunge. Haleluya. Too much repair, too much repair will make your body fail. Akora twagithondekwo mĩeri 6 ĩ, no rĩu ndagĩka ya mũico. Hata hurubaro tulikuwa tunashonerea mama maraka mahoteva. Finally mwenyewe anakuuliza, no ituru wengi. Sababu ya malipe. Ulize your neighbor hapa anafanya repair fulani eh. Kuna dawa utaenda kumeza ya usingizi. Simama juu nikuombee. Kama kuna dawa inaenda kumeza, hutameza tena. There is God in heaven. Wake up where you are, I pray for you. Ah, ndũrũgama ke kũreke ndarike. Rũgama na igũrũ ngũhoere. Mimi nitakuombea bure ai. Kwani unadhani? Simama juu tuombe, mtu wa Mungu utabarikiwa. Tena mambo mema. Haleluya. Jana juzi mke wangu alikuwa kupata mtoto. Mungu akaniambia kabla hiyo siku ifike omba sana. Nilifunga kama Monday, Tuesday, Wednesday. Wednesday usiku akasumbuka sana. Siku ya Mashujaa Day, wenye wanakumbuka Mashujaa Day huu mwaka. Alibarikiwa saa 7 mchana, ngoja ni saa 6 mchana siku ya Mashujaa Day. Na mwenye alikuwaka mbele yake ndio alikuwaka mbele yake. Ngoja nikuambie, sababu ya msaada na maombi wako nyumbani na huko, imagine nilisikia tu nduru imepigwa. Sababu watu wengine wako we wa mama, ukiwa umebeba baraka ya mtoto sio watu wote wanafurahi. Jiombe. Ha? Kutoka maternity sio mchezo. Simama mahali uko tuombe na utabariki. Kila mtu asimame, simame tuombe na tutabarikiwa. Na uamini na mimi tutabarikiwa sana. Bwana asifiwe. Karama siko nimesema zifanyizwe ka. Ndoto ukiota ukishindwa na kutafsiri, mimi niko pale. Kuja nikusaidie kutafsiri. Hata wewe ujue usaidiage wengine. Otherwise, shetani Nazidi kutusubua. Bora ni tuelewe vipawa ni gani tusifanyize kazi. Jehova anasema ni asante kwa watu wako. Mwokozi nasema wastahili. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Umetupenda Bwana na umetujali na hasa umetuleta makao hii Bwana. Tumesikia mapenzi yako ilivyo Jehova. Tumesikia ya kwamba lazima tujijue na yale mambo ambayo tumefichwa muda mrefu umesaa anza kuifichua Bwana. Ni sababu wewe Mwokozi ni mwaminifu. Naomba jioni ya leo bariki watu wote Jehova Jireh na uwainue Mwokozi. Yeyote ambapo boma yake iko na shida, yeyote imekosa hekima, maisha hapa ambayo imeregea ama haina breakthrough Bwana. Kupitia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu Jehova. Wewe ambao Mwokozi umenipea yote maroho isiyo ya kawaida maishani mwa watu, Jehova nimeyakataa na nimeyafukuza usiku ya leo. Jehova nimeiangamiza. Jehova nimeiangamiza. Kumbuka walio wagonjwa mahala hapa. Jehova hapa najua kuna watu wako na arthritis, wengine wako na pressure, wengine wako na sukari, wengine nyumbani kwao kuna mtu mgonjwa, wametaabika wajua wafanye nini. Kupitia jioni ya leo nimefukuza aina yote ya magonjwa, nimefukuza aina yote ya magonjwa zote, pepo za kuzuia watu walale mpaka wanakunywa madawa ndio waweze kulala. Jehova, hiyo maroho nimeikemea, hiyo maroho nimeiharibu. Hii baba ya mama na baba Deno, Jehova jina naiweka mikononi mwako. Angalia ile kitu imetendeka. Jehova jina sio kitu ya kufurahia, sio kitu ya micheko. Huu ni ufalme, lazima ufike mwisho Jehova. Tumekataa hiyo energy ya mabaya in the name of Jesus. Ule ufalme unaweza kuinuliwa kwa hiyo boma, isha maisha baratike. Jehova, hiyo maroho tumeikataa, hiyo maroho tumeikataa, hiyo roho tumeikataa. Kumbuka hiyo boma Jehova, kumbuka maisha yake, tuzidi kutenda mambo mazuri Jehova. Tunapoendelea hiyo step nyingine hata ya matoleo Bwana. Mungu wetu, bariki watu wako wanapozidi kupeana Jehova Jireh. Nasema kitabu ya Korintho 11, tupe mikate yetu wote ndani ya maji, na kama itaenda tutaiona siku moja ikiwa nyingi. Tunapopeana Jehova Jireh, na mambo zidi kuonekana. Naomba watu kujijua na kujielewa, ni sababu wewe ni Mungu. Toka leo aliye na kipawa ifanye kazi, toka leo ifanye kazi. Zote vipawa vimevukwa na shetani, za ndoto, za kutafsiri debe, za kuongea na lugha mpya. Hiyo maroho inavuka vipawa nimeikataa. Hiyo roho nimeikataa na nimeisabaratiza. Usiku wa leo watu wote ndoto nyingi wazielewe na waweze kuomba. Sasa kibali na amani pamoja na breakthrough. In the name of Jesus we pray and we believe. Pigia Yesu makofi sababu ni Yesu mwema. Mubarikiwe sana. Msiende, msiende, ndio sasa chairman na kamiti yenye iko. Karibuni sana kwa hiyo ni mambo ingine. Barikiwe sana.